Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri napokaribisha katika mjadala. Jina langu naitwa Aziz Hashim, niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli, na tunachokijadili leo ni kuhusu tamko la Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango kwamba kiwango cha utegemezi kwa Watanzania ni asilimia 92. Stambuli, katika nchi ambazo zinaendelea kiwango cha utegemezi kinatakiwa kuwa asilimia 40 na kushuka, lakini Tanzania ni asilimia 92. Hebu tufafanulie kwanza hii ina maana gani?
Hilo kwanza ni tatizo kubwa, tatizo kubwa kwa sababu kama asilimia 92 ni tegemezi, ina maana kwamba hapo asilimia 8 tu ya watu ndio wanafanya kazi, kitu ambacho ni kwa kusema kweli ni kibaya, na serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba hiyo asilimia 92 inashuka. Itafanyeje? Ndio pale tunaambiwa kwamba ijikite zaidi kuongeza ajira na kuongeza ajira pamoja na kuhamasisha basi vijana wafanye zile kazi ambazo zinazalisha mali.
Aha, kwa mujibu wa makadirio ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 ni kwamba Watanzania sasa wako milioni 54.2, na hiki kiwango cha utegemezi kinaongezeka kwa sababu idadi ya watoto wanaozaliwa katika kila kaya imekuwa kubwa sana. Stambuli, unafikiri Watanzania hawana elimu ya kutosha ya uzazi wa mpango?
Hilo ni tatizo pia, tatizo kubwa kweli, kwa sababu elimu ya mpango au uzazi wa mpango vijijini nafikiri bado sana haijafika hiyo elimu, na hilo ni tatizo kubwa katika nchi hii kwamba kuna mambo mengi sana mijini elimu imeshafika, lakini vijijini huwa wanasahau. Ndio matokeo yake unakuta vijijini mama mmoja ana umri wa miaka 25 lakini unakuta na watoto 7 au 8, kitu ambacho mjini huwezi kukuta. Kwa hiyo mambo kama haya, elimu lazima ikazanwe au serikali ikazane kupeleka elimu vijijini, na kule ndiko hasa kuna watu au idadi kubwa sana ya wananchi. Elimu zote hiyo, kama hiyo elimu ya uzazi, elimu ya wapiga kura, elimu nani, yani karibu elimu nyingi mjini ndiko zinatolewa, lakini vijijini wanasahau.
Kati ya watu hawa milioni 54.2, asilimia 50 ni vijana, kwa maana ni watoto wa kuanzia umri wa miaka 18 kushuka chini, kama sijakosea, kwa mujibu wa makadirio ambayo yametolewa. Unafikiri serikali inawekeza vya kutosha kwa nusu ya watu wake ambao wengi ni watoto?
Kwa kweli haiwekezi, na ndio maana tunapata matatizo haya. Na pia labda niseme moja kwa moja hapa kwamba pia hizi takwimu zinapopatikana zisichukue kipindi kirefu alafu zinatolewa, kwa sababu kwa mujibu wa Waziri Mpango kwamba hii sensa ni ya mwaka 2012. Sasa ukiangalia 2012 alafu ripoti tunapewa leo 2018, miaka karibu 5 imepita, miaka 5. Kwa hiyo hii takwimu jana angepita mtu kufanya sensa hii, unaweza kukuta hiyo imeshavurugika tena. Kwa hiyo kwanza kabisa hizi kazi zinapofanyika zitolewe mapema, alafu pili zifanyiwe kazi. Hii hapo tulipoona kwamba kuna tatizo kwamba asilimia 92, ingekuwa ni mwaka labda 2012 13, basi ingefanyiwa kazi haraka haraka ili hizi asilimia zishushwe.
Ukiacha swala la kuzingatia uzazi wa mpango, unafikiri ni nini kingine ambacho kinaweza kikapunguza asilimia kiwango cha utegemezi kutoka asilimia 92 kushuka angalau ikaribie katika asilimia 40 ambayo ndio kiwango cha standard?
Kwanza tuangalie kwamba watoto, achana na watoto, lakini wale watoto kuanzia miaka 18 kwenda juu ambao wanawajibika kuwa wanajitegemea, basi ndio pale kila mahali wanasema ajira ziongezeke. Na ajira si kwamba lazima mtu aajiriwe kwenye kampuni au kwenye nini, huko huko vijijini wawezeshwe basi. Kama ni kilimo basi ajiajiri, lakini vitendea kazi au ile pembejeo za kilimo zifike, ili nini kule vijijini wajiajiri pia. Lakini utakuta kijijini pembejeo ni matatizo, na pembejeo zingine zikipelekwa kule, tumeona waziri mkuu anahangaika, watu wanakula kule mapesa ya serikali. Kwa hiyo serikali ijikite hapo kuhakikisha kwamba ajira binafsi, ajira serikalini na vyombo au mashirika yale ambayo yanatoa ajira au makampuni yanayotoa ajira basi yatiwe nguvu ili nini ajira ziwe nyingi, hizi asilimia ziweze kupungua.
Asante sana Stambuli kwa uchambuzi mzuri. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wa leo. Jina langu naitwa Aziz Hashim na tulikuwa na mchambuzi wetu Elvan Stambuli na kurejesha kwake Felisa Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Mtazamaji wa Global TV Online na uchambuzi huo kutoka